Ulivyosema kwamba siasa za mwaka 2022 zinaonekana kwamba zimeanza kuchacha na hata hizi ziara ambazo zimekuwa zikifanywa na naibu wa rais katika mwambo mzima wa Pwani, inaonekana kwamba sasa baadhi ya wabunge wa NASA hasa kutoka eneo hili la Pwani wameanza kumshobokea naibu wa rais William Ruto, wengine wakionekana kwamba sasa wanamuunga mkono, hatua ambayo inaonekana wengine wameipokelea vyema na wengine hata hawajaipokelea vyema, wakisema kwamba huenda kwamba baadhi ya wabunge wa NASA kilichowapeleka kwa naibu wa rais ni bahasha. Sasa pengine kwa mengi kutaka kujua tu kutoka maoni kwa baadhi ya viongozi wa nyanjani katika kaunti ya Kwale, najiunga tu nao moja kwa moja hivi sasa. Najiunga na Mshenga Ruga ambaye pia alikuwa mwaniaji useneta katika kaunti ya Kwale kupitia chama cha Jubilee na sasa ni mkurugenzi katika ile Coast Development Authority. Tueleze kujiunga kwa hawa wabunge wa NASA sasa wanasema kwamba Ruto tosha. Je, ni ya ukweli ama ni bahasha?
Hadi sasa hali ilivyo haijaeleweka kwa dhati, kwa sababu bado tunasubiri. Siasa ni kitu cha kuchukua muda, lakini kutokana na hali, kuna baadhi tunawaona wako serious na wengine bado ni kama wanayumba yumba. Kwa hivyo utaona kama mbunge wa Msambweni bidii anayoifanya, anaweka mikutano akieleza wananchi, tunamuona yuko serious. Mbunge wa Kinango tunamuona yuko serious. Tatizo liko hapa, mbunge wetu wa Matuga Mheshimiwa Tandaza hatumuelewi vizuri, amekata shauri ama nini? Ruto akija anasema Ruto tosha, akija Mudavadi anasema Mudavadi tosha. Hatuelewi nani ni nani, lakini sisi tunaunga mkono kwa sababu siasa ni kutongozana na hali itaeleweka kufikia 2022. Tunajua tutachukua baadhi ya wabunge wa NASA.
Haya, tupate maoni pia kwa kifupi kutoka kwa Mzinga. Pengine uangalie kamera. Maoni yako ni gani?
Upande wangu mimi nasema katika huu ulimwengu wa kisiasa kila mtu ako na uhuru wa kusupport ule mrengo anaotaka. Kwa hivyo kimaoni yangu mimi naona hawa watu wako serious kwa sababu ya maudhi walioyaona kule, na wakaona kwa sababu ya kutaka kuhudumia wananchi kwa uzuri wajiunge na serikali ili mwananchi apate huduma. Lakini kitu ambacho tunasema kwamba wakati babako anaishi na mamako halafu ameoa mwanamke wa pili, huyu mwanamke anayekuja ajue pale kuna bibi na lazima apate heshima. Kwa hivyo wakati kama amekuja pale lakini huyu bibi mpya anaanza kupiga wale watoto wengine, sisi hatutakubali. Kwa hivyo wale wabunge ambao wametujoin tunataka tufanye nao kazi kama watu wa Jubilee, wasijichukulie wao ni muhimu zaidi kuliko wale wengine ambao wako pale. Hilo ndilo ombi langu kubwa kwa hawa viongozi ambao wametuunga.
Asante. Haya, Lalibai, kifupi una yapi?
Kwa kiuongozi zaidi tunavyoona unaendelea kwa Mheshimiwa Vice President Ruto, mimi nilikuwa ni mpinzani mkubwa wa hawa watu, namfuata sana Raila, lakini pia naye Raila ametuchanganya. Mimi afadhali nimsapoti huyo Ruto. Mimi nimerudi kwa Ruto.
Haya, asante. Haya.
Mi nikiwa Mwasifa, mwanaharakati wa ODM na mfuasi sugu wa mbunge wa Msambweni, chama na wabunge wa Pwani. Hii yote ni maendeleo kwa sababu hakuna saizi, hakuna NASA, hakuna Jubilee. Chenye tunataka ni uwiano wa Kenya na mbunge wetu wa Msambweni aje ama Jubilee, bali yeye ni mfuasi sugu wa Mheshimiwa Ruto. Na haijamaanisha miaka 5 yeye si mbunge wa ODM. 2022 itajipanga, hatujui chama ni gani, lakini saa hizi tunaenda na serikali na sisi tuna support movement ya mbunge wa Msambweni kuunganisha sisi.
Haya, naomba nimalize sekunde.
Haya, na mimi nawasapoti hawa wabunge wetu kwa kuelekea kwa serikali, kwa sababu sisi zote tunataka maendeleo.
Asante.
Asanteni sana.
Haya. Babu, umesikiza ya kwamba wengine wanamuunga mkono, sijui kama ni bahasha ambayo imewapeleka, kwa sababu si mara ya mwanzo tunaona kwamba hata kabla ya uchaguzi wa mwaka 2017 kuna wale wabunge ambao walikuwa tayari walimuunga mkono ama waliunga mkono Jubilee, lakini wengi wao walionekana kwamba walipoteza viti vyao kutokana na uungwaji mkono wa Jubilee, kwa sababu eneo la Pwani linaaminika kuwa ngome ya chama cha ODM. So tutataka tu tujue, je, hawa wabunge ambao nao wameenda katika serikali ya Jubilee, je, wameenda na watu ama wameenda peke yao? Kwa sababu wengi wa uchaguzi uliopita walipoteza viti vyao. So tutajua tu ni gani yataendelea baada ya tu siasa zikienda mbele, tukielekea uchaguzi wa mwaka 2022. Kwako studio, Babu.
Uchaguzi mwaka 2022 uko mbali, ni karibuni miaka 4 iliyobakia. Je, wajua we utafika?
Mungu amekupangiaje maisha yako? Wanasiasa wetu hao ndio tunaita kwamba siasa ni kigeugeu.